Mheshimiwa Spika, mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023-2024 ni watatu katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 2021-2022 hadi 2025-2026, wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mpango umeandaliwa kwa kuzingatia dira ya maendeleo ya taifa 2025, mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023 na sera na mikakati mbalimbali ya kisekta, kikanda, kimataifa zikiwemo dira ya maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki 2050, dira ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika 2050, ajenda 2063 ya maendeleo ya Afrika na malengo endelevu 2030. Malengo na shabaha za uchumi jumla kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, malengo hayo ya ukuzaji wa uchumi katika kipindi cha 2023 2024 ni kama ifuatavyo: ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 5.2 kwa mwaka 2023 kutoka asilimia 4.7 kwa mwaka 2022. Mfumuko wa bei kubaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia 3 hadi 7 katika kipindi cha muda wa kati. Mapato ya ndani kufikia asilimia 14.9 ya pato la taifa kwa mwaka 2023-2024 kutoka asilimia 14.4 kwa mwaka 2022-2023. Mapato ya kodi kufikia asilimia 12 ya pato la taifa na matarajio kutoka matarajio ya asilimia 11.5 kwa mwaka 2022-2023. Nakisi ya bajeti kuwa chini ya asilimia 3 ya pato la taifa, na mwisho kuwa na akiba ya fedha za kigeni kiwango cha kukidhi uagizaji wa bidhaa usiopungua miezi minne. Misingi itakayozingatiwa katika mpango wa maendeleo ya taifa 2023-2024 ni kama ifuatavyo: kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji na biashara, kuendelea kuhimili athari za majanga asilia na yasiyo ya asilia, kuendelea kuhimili athari zitokanazo na kushuka kwa uchumi wa dunia, kuendelea kuimarika kwa utoshelevu wa chakula, uwepo wa amani, usalama, umoja na utulivu ndani ya nchi yetu na nchi jirani, kuendelea kuimarika kwa viashiria vya ustawi wa jamii. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023-2024 serikali itaendelea na utekelezaji wa miradi ya kielelezo. Miradi hiyo ni ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR, mradi mkuu wa umeme wa maji wa Mwalimu Julius Nyerere, shirika la ndege, kuboresha shirika la ndege ATCL, kuchakata na kusindika gesi asilia ya kimiminika LNG Lindi, kufua umeme wa maji Ruhuji na Rumakali kule Njombe, daraja la JPM kule Kigogo Busisi, ujenzi wa barabara na madaraja makubwa, kanda maalum za kiuchumi ikiwemo maeneo maalum ya uwekezaji Bagamoyo, na programu ya kuendeleza ujuzi adimu.